Karibu sana mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona unasikika shehe?
Eh?
Mbona unasikika kwa mbali sana? Mimi sauti yangu inasikika. Mnanisikia mpaka kule mwisho?
Unajua inawezekana.
Amen. Mimi nikukaribishe na uone ni jambo la kawaida kuzungumza na msikilizaji ambaye pia unatusikiliza kupitia 94.1. Tutazungumza na mkurugenzi wa Radio Uhai FM, lakini pia ni mwinjilisti wa kanisa la Efeso Baptist, anaitwa Deus Cosmas Kanunu. Tutazungumza kuhusiana na nguvu iliyomo katika kufikiri mambo mema na kuyatenda. Nimezungumza kwa ufupi kuhusiana na Deus Cosmas Kanunu, lakini kwa upana pengine mimi naweza nikawa nimeingia kichakani, nimezunguka mbuyu. Tuambie Deus Cosmas Kanunu ni nani? Asante sana.
Napenda Galaton.
Amen. Mimi nikukaribishe na ujisikie huru, na nilikuwa najaribu kukuweka sawa, maana umenihakikishia kwamba una kawasiwasi kandani. Na tupate kuzungumza kwa kina, ikiwa mimi pia ni mmoja wa wafuatiliaji wakubwa wa vipindi vyako ambavyo unakuwa unavifanya na machapisho mbalimbali ambayo unakuwa unaandika pia kwa njia ya mtandao na sehemu nyingi.
Asante sana.
Lakini pia una kitabu, na kama mlikuwa mkisikia, kinaitwa Nguvu Iliyomo Katika Kufikiria Mambo Mema na Kuyatenda. Ni shilingi 10,000, ukikitaka kiko pale, kina mambo mengi, kina kurasa karibia 150. Najua kuna mtu aliwahi kusema ukitaka kumficha Mtanzania weka kwenye maandishi. Unaweza ukaweka humu dola 300 hapo ukampa kitabu akaenda akaweka, akaja akafulia siku moja hata asikumbuke kama aliwahi kupewa kitabu. Kwa hiyo mimi nikukaribishe, na kikubwa katika mambo ambayo umewahi kuzungumza katika baadhi ya vipindi ambavyo umekuwa ukifanya, na umewahi kuzungumzia nguvu iliyomo katika fikra binafsi na kuhakikisha yale ambayo unakuwa unayafikiri na unayatenda. Sasa mimi ningetaka unielezee tu kwa uchache, tunaposema fikra tuna maana gani na tofauti gani kati ya fikra njema na fikra zile za kupita, za kutembea. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu kuwepo katika jukwaa hili na mbele ya watu ambao tuko katika ibada hii ya usiku
Amen. Wagana.
wa agano. Na baada ya hapo niseme tu ya kwamba mimi niseme kwamba lile swali ambalo umeniuliza kwamba nini maana ya fikra na tofauti kati ya fikra zina, umesemaje?
Tofauti kati ya fikra, yani unipe maana ya fikra kwanza, alafu baada ya hapo unitofautie kati ya fikra njema na fikra za kawaida ambazo hazina matokeo chanya.
Fikra inatokana na neno na kwangu mimi ni kufikiri. Na kufikiri ni yale mawazo ambayo unakuwa nayo, na hasa wakati unapokutana na changamoto mbalimbali na katika maisha ya kila siku, ni yale mawazo au idea au vitu fulani fulani vinavyokusanyika kwenye kichwa chako kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani. Kwangu ndio naweza nikaita ni fikra. Na nikija napenda kuwa najibu kama kwa mkato au kwa ufupi ili kwamba tuweze kuokoa na muda pia. Nikija kwamba fikra sijui umesema njema na mbaya, hakuna asiyefahamu. Na fikra mbaya ni zile ambazo unaweza ukawaza tofauti na mfumo au na mpango wa kimungu wakati ukiwepo hapa duniani. Na zilizo njema ni zile ambazo unawaza sawasawa na ambavyo Mungu anavyohitaji katika mambo mema au katika yale mambo yanayomtukuza Mungu, ili uweze kuleta maendeleo kwa kipindi chako wakati unaishi. Najua kila mmoja ana kipindi chake. Kwa hiyo kwa kipindi chako ambacho Mungu amekupa neema ya kuishi. Kwa ufupi naweza nikasema hivi.
Asante sana. Bado tusimamie hapo hapo kwenye fikra, na wanasema kabla ya kutenda lazima ufikiri, kabla ya kufikiri kuweka mpango, kabla ya kuweka mpango ukifikiri unaweka mpango, mpango unatenda. Moja ya changamoto ambazo zipo kwa Vijana ambao asilimia kubwa hapa nikitazama kwa macho yangu madogo ninaona asilimia kubwa ni vijana. Hakuna mwenye miaka 60 anyoshe mkono. Hapana. Kwa hiyo wengi ni vijana. Moja changamoto ambayo tuko nayo vijana ni kutokuziamini fikra zetu na kuzipelekea katika uthubutu wa kufanya kile ambacho tunakuwa tunajiamini. Kwa mfano, ninaweza nikatolea mfano mwepesi na rahisi. Mimi ninafikiria kuhusiana na biashara ya mgahawa. Ninaogopa kupata hasara. Hiyo nimeanzia kwenye fikra. Ninaogopa kupata hasara. Nimeua ndoto yangu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto pia ya vijana wengi ambayo tuko nayo, wanaua ndoto zao kwa kuogopa katika kuthubutu. Mtu gani anaweza yani mtu ni jinsi gani anaweza akazitumia fikra zake, mipango yake kuhakikisha anafikia kile ambacho anakitaka kiwe katika maisha yake ya kila siku.
Asante sana mtangazaji Yohana Dionis. Niseme ya kwamba vijana, kwa mfano watu wote tuliokaa hapa, hakuna ambaye hafikiri, na kila mmoja ana mawazo. Kuna wengine wanawaza mwakani wananunua basi jipya. Kuna wengine wanawaza hapa kuoa wazungu. Kuna wengine wanawaza kuolewa na wazungu. Kuna wengine wanawaza kujenga nyumba za ghorofa. Kila mmoja hapa anawaza, na kuna wengine sasa hivi akitoka hapa anawaza kufanya jambo fulani. Kitu ambacho kinatofautisha ni uthubutu wa kufanya, kwamba unachokiwaza umejipangaje kukitimiza. Mfano nitoe kwa mfano, unapanga kuoa mzungu, ni mazingira yapi yatakayokupa mzungu, si ndio? Kwamba wewe unataka kuolewa na mzungu, halafu marafiki zako wote ni Waafrika, utaolewa na mzungu?
Mungu anaweza akaleta muujiza.
Ni muujiza. Mimi kwangu naamini habari ya muujiza, nijibie hiyo na muujiza pia, lakini pia ilishawahi kufundishwa na mimi sipendi kutembelea sana katika muujiza, kwa sababu muujiza nikitafasiri kwa tafasiri ambayo mimi naifahamu ni mbaya kidogo, kwamba muujiza maana yake ni kitendo cha Mungu kuacha shughuli zake kule mbinguni ambazo anazifanya, akaja kwako kukukwamua mahali ulipokwama, aidha kwa sababu ya uzembe ulionao. Kwa hiyo Mungu anaacha shughuli zake zote, anakuja kwako kukusaidia, umekwama, alafu anakutoa. Kwa hiyo unapata shida mtu anaposema nimepata muujiza, nimepata muujiza. Mimi kwangu na tafasiri, amemwachisha Mungu shughuli zake, amesimamisha kule, akaja kwa ajili yake kwa sababu tu ya uzembe fulani ambao ameufanya. Kwa hiyo nikirudi kwenye idea kwamba una wazo la kujenga nyumba, niseme hivyo. Sasa kinachofuata, utakaaje katika mfumo wa kufikia kuijenga nyumba? Sasa unawaza kujenga nyumba, nyumba inatakiwa ijengwe kwa fedha, haiwezi kushuka mbinguni ikaja ikakaa. Na wasikilizaji pamoja na watu tusikiliza kupitia Radio Uhai na wenyewe wanatusikiliza. Nyumba haiwezi kashuka kutoka mbinguni ikaja ikakaa. Kwa maana cha kwanza unahitaji kufikiri nitajenga nyumba ya aina gani, na hiyo nyumba inahitaji kiasi gani, na nitaijenga kwa muda gani. Hapo ndipo unaanza. Lakini inahitaji fedha, Yohana, na wasikilizaji pamoja na tuliokaa hapa. Hiyo nyumba utaijenga, ukipata fedha unatumia, ukipata fedha unatumia. Utaijenga kwa mfumo gani? Kwa hiyo ni lazima kuwe na vitu ambavyo vinakupelekea kufikia ndoto zako. Hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano nitoe, sijui nitoe mfano gani, kwamba una lengo la kuwa daktari. Kwa maana hiyo akili yako unatakiwa uiseti katika mfumo wa kuwa daktari. Hata marafiki unaokuwa nao ni wale wanaoelekea kwenye udaktari, na ikiwezekana uwe na marafiki wengi ambao ni madaktari, ili wakufundishe njia ya kufika kuwa daktari. Labda nikomee hapo.
Asante sana. Nilikuwa nikipitia kitabu chako na moja ya tabia ambayo wewe ni bosi wangu ambayo nimeishuhudia mimi kwa macho na nitapenda pia wengine tushirikiane kwa sababu kuna watu wana tabia kama hiyo. Huwa una tabia ya kujiamini kupita kiasi. Sasa tuzungumzie hapo kwenye tabia ya kujiamini kupita kiasi katika upande wa fikra, katika kufanya yale ambayo tunakuwa tunayatamani.
Kuna madhara gani mtu anapojiamini kupita kiasi katika kutenda yale ambayo anakuwa anayatamani kuyatenda? Kwa mfano, mimi ninaamini kwamba nina kipawa kikubwa kuliko mtu ambaye yuko juu yangu, na ninatamani kuonesha ule uwezo, na anapojaribu kunielekeza ninatamani kuonesha, na ili kupunguza kelele nasema huyu hanielewi, achana naye, tapata mtu mwingine. Kuna madhara gani ninapokuwa ninafanya jambo katika maisha yangu kuwa na kujiamini kuliko pitiliza?
Madhara yaliyopo kama lile jambo unalojiamini nalo ni baya, lakini kama ni jema, mimi sioni madhara, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, akatupa akili ya kufikiri na kufanya. Na unapojiamini, kwanza kujiamini ni sehemu ya utukufu wa kimungu. Mungu yeye mwenyewe alijiamini katika mambo mengi. Aliwaambia wana wa Israeli, nitawatoa Misri, nitawafikisha Kanaani. Kwa hiyo aliamini ya kwamba alichokipanga juu ya wana wa Israeli ni sahihi na atakifikisha. Mimi ninajiamini kwa kweli, na napenda sana kujiamini katika kila kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa mfano, nilipotaka kuandika kitabu hiki, ni yale mafundisho ambayo nimekuwa nikiyafanya, na ninashukuru kiko hapa, Mungu amenisaidia kimetoka, na ninaomba watu waniunge mkono. Kuna wengine wanasema nimepata taarifa 10,000 ni kubwa. Kitabu hiki ukikisoma kinaweza kikakuzalishia zaidi ya hizo 10,000 ukikinunua. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kusoma vitabu, unaweza ukakiona, ninunue tu kitabu 10,000. Hiyo sina naweza ikanifikisha sehemu fulani au nikala siku tatu. Kumbe badala ya kula ile 10,000 ungeiweka kwenye kitabu hapa, maana yake kwamba ungepata maarifa zaidi ya kukuletea zaidi ya 10,000. Unaona? Kwa hiyo ni katika hiyo. Kwa hiyo kujiamini, mimi sioni kama kuna madhara kwa upande wangu. Labda kama kuna wengine wanaamini kwamba kujiamini kuna madhara, lakini kwa upande wangu siamini kama kuna madhara ikiwa ninafikiri jambo jema na ninataka kulitenda. Kwa mfano, mimi nataka kujenga nyumba, nikajiamini kujenga nyumba, kuna madhara gani? Hakuna madhara.
Sawa. Kujiamini ni tabia.
Ni tabia na unaweza ukaitengeneza pia.
Ni tabia. Unaweza ukaitengeneza.
Yes.
Sisi walokole huwa tunaamini zaidi kwenye maombi. Je, ninaweza nikaitengeneza hiyo tabia ya kujiamini kupitia maombi?
Ukaanza kuomba ili upate kujiamini.
Nipate kujiamini. Whether ninaenda kuchumbia, naambia Baba Mungu nipe ujasiri nikazungumze na yule dada.
Nafikiri cha kwanza huhitaji kuomba, unahitaji kumfuata tu. Kama ni dada umeshamuona, cha kwanza kumwambia mimi nataka nikuoe. Lakini ninachoweza kukisema mahali hapa, ombea mipango. Sio kuomba upate ujasiri, ombea mipango. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kwamba kama alivyosema Yohana, unapopanga jambo hilo ndio liombee. Napanga kuoa, mwambie Mungu yaani umpe sifa za mke unayetaka kumuoa. Sio Mungu akuletee sifa za mke. Wewe unataka muoe nani?
Kama mwekundu, wa njano.
Nataka nioe mwekundu, mfupi, mwembamba. Unamwambia Mungu ana elimu hii, unamwambia Mungu, si ndio? Hata kama ni askari, sema askari wa aina gani? Magereza, polisi, jeshi. Useme, sio Mungu mwambie niletee askari yupi. Anaweza akakuletea askari mwingine ambaye ni tofauti na mawazo yako. Kwa hiyo ni vizuri ukamweleza Mungu kwamba ninachokitaka, unamweleza Mungu njia zote unazozihitaji. Nataka nijenge nyumba ya vyumba 4 na vyote vitakuwa safe, unamwambia Mungu, na sebule yangu itakuwa na mita 5 kwa 6. Mungu nisaidie, nitaezeka kwa mabati ya aina fulani. Unamwambia, unachora ramani kwenye kichwa ya kile ambacho utakitekeleza. Kama nilivyosema hapa, vijana wote hawa wana ramani, na sisi tulioko hapa wote tuna ramani ya miaka hata 5 ijayo, lakini unatekelezaje? Ni lazima umwambie Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema sana unapoingia kwenye maombi, usiingie ukiwa na giza mbele ya uso wako. Ingia ukiwa na ramani kamili, na Mungu atafanikisha hayo maombi.